Jambo la kwanza analoweza kulifanya Roho Mtakatifu, anarahisisha nini? Kazi. Tukamuona mtu aliyekuwa amekaa kwa muda mrefu kwenye mlango mzuri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, kwa miaka ya kutosha, waliingia na kutoka, hakuna kilichoweza kutendeka mpaka watu walipokubali kutumiwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema siku hiyo akiwaona Petro na Yohana akatarajia apate kitu kutoka kwao. Wanasema hawana fedha wala dhahabu, walicho nacho ndicho wampacho. Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Ndiko hapo nikasema kama kuna kitu kwenye maisha yako ambacho kimesimama kwa muda mrefu, kimekuwa kiwete kwa muda mrefu, wiki hii ya Roho Mtakatifu kitembee kwa jina la Yesu aliye hai, kisimame kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu kazi ya pili anayofanya, anapigana na adui zetu. Na ndio maana ni muhimu sana, mara nyingi sana huwa mnapopita kwenye majaribu hamumuoni shetani, unamuona mtu. Hilo ni tatizo kubwa. Shetani anaweza akampitia mtu, yani akamtumia mtu. Mwenye tatizo sio mtu, mwenye tatizo ni shetani. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokiongea. Sasa ni makosa kupigana na mtu. Vita sio ya kwetu, vita ni ya Mungu mwenyewe, ndiyo kazi yake aliyonayo. Hutakiwi kugombana na mtu na kumsema pamoja. Kwa ni vizuri kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Jamani, naongea na watu wanaonielewa. Lakini jambo la tatu tukasema Roho Mtakatifu anafanya nini? Nisikilize. Nawasikiliza. Anafanyaje? Katikati ya mabishano, kiruhusu Roho Mtakatifu anayakomesha mabishano. Ndio tulipoishia. Tuliona tuliposoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 habari ya Eliya na manabii wa nini? Wa Baali. Jamani, sisi tulikuwa pamoja? Manabii wa nini? Eliya anasimama kwa sababu ndani yake yuko Roho Mtakatifu. Anasema mtasitasita kati Mungu nayemtumikia, nifuateni mimi. Anataka afike sehemu Roho Mtakatifu akomeshe nini? Mabishano. 12 aitaka itimie. Ilipofika ile 12, huyu Eliya hakutumia nguvu, kwa sababu ndani alichokuwa anakifanya kulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nikakwambia kwamba wakati wanaweka maji, hawa watu wengine wanaona maji, lakini Eliya kwenye ulimwengu wa roho haoni maji, anaona mafuta yako pale. Wao hawaoni kitu chochote. Wanaweka mara ya pili, wao wanaona maji, yeye anaona tayari kuna mafuta, kuna pipa 8 tayari. Wanaweka ya tatu, wao wanaona maji, yeye anaona mafuta. Nina habari njema katika jina la Yesu aliye hai. Wanavyoona sivyo muoti na wengine. Ona tofauti na watu wengine, usione kama watu wanavyoona. I wish mtu mmoja angenielewa. Kuna mtu ananielewa? Majibu yako katika jina la Yesu aliye hai. Urudi na majibu yako katika jina la Yesu aliye hai. Urudi na majibu ya ndoa yako katika familia yako katika jina la Yesu aliye hai. Urudi na majibu ya mume wako katika jina la Yesu aliye hai. Urudi na majibu ya biashara yako katika jina la Yesu aliye hai. Yuko wapi mtu mwenye mwili aseme amina? Rudi na majibu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Watetemeke na kuogopa. Yule Mungu wa Danieli ndiye Mungu wetu VICC. Acha huyo Mungu watu watii na kutetemeka. Ananielewa sema amina kama ananielewa. Nataka Mungu wako, namtaka Mungu wako atetemeshe wengine, washangaa anavyofanya fanya wanadamu. Anaitwa Mungu maana anafanya yale ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Yuko Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu atendaye maajabu. Nami nasema awe Mungu wako, nasema awe Mungu wako, huyo Mungu wa Danieli, huyo Mungu wa Danieli anayeokoa, anayeponya, anayegusa.
Yuko mahali hapa kuinua. Sijui kama unanielewa. Nasema kutendee, nasema kuponye, nasema kuponye, nasema ponye ndoa yako, aponye watoto wako, aponye mme wako, aponye mke wako, aponye unachokifanya, aponye huduma yenu. Ninamuona Roho Mtakatifu, ninamuona Roho Mtakatifu, ninamuona Roho Mtakatifu. Yeye anashuka mwenyewe, yeye anatenda, yeye anagusa, hajawahi kushindwa, hawezi kushindwa, hana mpinzani yeyote. Yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi. Ameona machozi ulionayo, ameona shida ulizonazo, ameona mateso ulionayo. Ayayayayaya, nasema Yesu ni Baba. Nasema ni Baba. Ameona mateso ulionayo, ameona shida ulionayo. Moja, aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari. Yeye Roho Mtakatifu ni mlinzi wa mtumishi wa Bwana, ni mlinzi wa Wakristo VICC. Rakarabakoriamba yandarama koriambasa. Yule Mungu aliyenitetea alipotaka kuniua yule jamaa ili kunichoma vichoni kupata nafasi, wala uchawi. Hakuna uchawi juu yako, hakuna uchawi juu yako. Na watu wenye mwili umeingia viwango, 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 viweza kuomba cha kunyamaza. Ingia kwenye viwango, anza kujitenga, anza kujitenga. Na ikiwa na korua, naiona neema ya Roho Mtakatifu, naiona neema ya Roho Mtakatifu. Yuko wapi mwanamke amenielewa? Naiona neema, naiona neema. Usikae kimya, acha kupo. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, ninakushangaa usiomba, ninakushangaa. Ukishaanza kunena kwa lugha unajitenga, unajitenga, unajitenga. Uko tayari? Usikae kimya, omba kwa sauti, omba kwa sauti, usiombe. Hajui maisha unayopitia, hajui maisha unayopitia. Arabakoria baba ramakoria mbasa. Yesu aliye hai, hayapokea kwa jina la Yesu aliye hai, hayapokea kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu, endelea kuomba, usishangae. Uliyekaa kama unaweza kusimama, asante, lakini kama umejaa roho umekaa ina shida. Kimya, usikae kimya, usikae kimya. Ubarikiwe na nielewa, ubarikiwe na nielewa, ubarikiwe na nielewa. Rakaramakoria yandarabakoria bebe yakarabababa rekeriandarabakoria. Hey! Nakwambia juu yako, maisha ni ya kwako, maisha ni ya kwako, ndoa ni ya kwako, familia ni ya kwako. Nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe. Na leo sitaombea mtu, ni maombi. Nataka mtu aombe, nataka watu waombe. Haya, jiachie, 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 jiachie. Kinywa chako, fumbua kinywa chako, fumbua kinywa chako, fumbua kinywa chako, fumbua kinywa chako. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu.
Oh, the power upon us kwa jina la Yesu Kristo. Ribosata.
Nataka uombe, nataka uombe. Nataka ongea na Bwana, nataka ongea na Bwana. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Ni maisha yako, ni maisha yako. Wanaogusa mawasiliano, ile nguvu ya Bwana imeanza kutembea, imeanza kutembea, imeanza kutembea. Ya. Hey, ye. Ay. Ile nguvu ya Bwana Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost,
Endelea kuomba, usishangae. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ile nguvu ya Mungu, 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 ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
The power of the intervention. Holy Ghost.
Inua juu mikono yako, inua juu. Endelea kuomba, usikae kimya. Nataka watu wajue kuomba, wasiwe na mawazo ya kuombewa tu. Nataka watu wajue kuomba.
Kama kuna mtu ataangushwa na nguvu za giza, hakuna shida, lakini nataka watu waombe. Nataka nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke. Walio tayari nyosha mikono juu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu, nyosha mikono, nyosha mikono. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Usikae kimya. Usikae kimya. Usikae. Nijaze. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Nijaze. Nijaze. Nijaze tayari. Nijaze. Saidia, nijaze. Sema nijaze. Nijaze. Nijaze wako. Roho wako. Roho wako. Nijaze. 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 Hayapokea. Hayapokea. Mwambie nijaze. Mwambie nijaze. Unapokea, unapokea, unapokea. Unapokea, unapokea, unapokea. Unapokea, unapokea, unapokea. Unapokea, unapokea, unapokea. Ile nguvu, ile nguvu, ile nguvu, ile nguvu.
Rebabashata, rikaboshate, rimaboshate.
Usikae kimya. Endelea kumwomba Bwana. Usikae kimya. Usikae kimya. Unajazwa, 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 unajazwa tena, unajazwa tena, unajazwa tena, unajazwa. Utaombea. Nataka uombe na kufundisha kuomba, na kufundisha kuomba, na kufundisha kuomba katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Yes.
Ramosataira, Imosataya, Ribasataya,
Yes. Yes. Mkono wake wenye nguvu, wenye nguvu, wenye nguvu. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu. Wanaume saidia hapa, wanaume. Iko na wahitaji hapa, wanaume wasaidie hapa. Wanaume waje wasaidie hapa. Kwa jina la Yesu. Ayachia, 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 ayachia Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu leo. Kwa jina la Yesu. Haraka, haraka, haraka. Haraka, saidia hapa, saidia hapa, saidia hapa. Saidia hapa, saidia hapa, saidia hapa. Saidia, saidia, saidia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. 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 Moto wa Yesu.
Ni Mungu. Yupo sasa. Yupo sasa. Kwa jina la Yesu.
Hayafunguka.
Anagusa. Kwa jina la Yesu.
Hayafunguka.
Anagusa.
Hayafunguka. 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 Haraka funguka. Haraka funguka. Haraka funguka. Haraka funguka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu. Achiliwa. Achiliwa. Achiliwa.